Huku zikiwa zimesalia wiki chache kabla ya kung'oa nanga kwa dimba la CECAFA Senior Challenge, waziri wa michezo, utamaduni na sanaa Hassan Wario amedokeza kuwa serikali haina fedha na mchango wao huenda ukawa mdogo sana ili kuhakikisha mechi hizo zinaandaliwa vyema. Mwanahabari Victor Ogale na taarifa kamili.
Kwa kawaida serikali pamoja na shirikisho wenyeji huandaa na kudhamini dimba la CECAFA, na huku zikiwa zimesalia takriban wiki 4 kwa dimba hilo kung'oa nanga. Je, serikali iko tayari kuwa mwenyeji?
Government has no money. Let's be honest. Personally, me, I don't have money unless you give me.
Dimba la CECAFA huleta pamoja mataifa 12 ya kanda hii ya Afrika na pia ni kilele cha soka kila mwaka. Lakini licha ya hayo, Hassan Wario ambaye ni waziri wa michezo kuonekana kujali au kuelewa ukubwa wa mchuano huo na kuelezea FKF kusaka hela kwingine.
Is there another way of finding money? Is the corporate ready to support this? And so on and so forth. But we will give our best.
Akizungumza na KTN kwa njia ya simu, mwenyekiti wa FKF Sam Nyamweya alidokeza kuwa wamechangisha karibu nusu ya bajeti yao. Alipoulizwa Hassan Wario uwezekano wa Kenya kuandaa mchuano huo, haya ndiyo yalikuwa majibu yake.
We get how many proposals? From canoeing to chess to Scrabble to so on and so on and so forth. So at any one time, we are inundated by proposals, which are all very good proposals.
Haya yanajiri wakati ambapo mataifa ya Uhabeshi na Rwanda yameonyesha kutaka kuandaa dimba hilo. Victor Ogale, KTN Michezo.